Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Naam, uhali gani mpenzi msikilizaji popote pale ulipo, kumbuka unaitegea 001 FM, kituo nambari 1 nchini, kituo kinachoongoza kwa habari tendeti na za kuaminika. Ikiwa leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 14 mwezi ule wa 5 mwaka 2020, nakaribisha katika habari zetu ikiwa ni awamu ya saa 3, ukisomea nami niite Edmund Mwadime. Hujambo na karibu. Naam, na taarifa zetu za ufunguzi ni kwamba hivi leo sampuli 1486 zimepimwa na watu 21 kupatikana na virusi vya korona, watu 12 wakitokea maeneo ya Mombasa, 4 Nairobi, 4 Kajiado na 1 Uasin Gishu, na kupelekea idadi kufikia 758. Hata hivyo, wagonjwa watatu wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Lilian Anzazi ametuandalia taarifa hii.
Ndani ya masaa 24 sampuli 1486 zimepimwa na kati yazo sampuli za watu 21 zimepatikana na ugonjwa wa korona. Wote waliopatikana ni wa humu nchini na kati yao ni waendeshaji malori 12 wa kutoka Mombasa, 4 kutoka Nairobi, 4 wengine kutoka Kajiado na hatimaye mmoja kutoka Uasin Gishu na kupelekea idadi yao kufikia 758. Kati ya walioambukizwa hivi leo 14 ni wanaume huku 7 wakiwa ni wanawake na miaka yao bado inasalia kwa miaka 7 mpaka 79. Hata hivyo, Bwana Mwangangi ametuarifu kwamba wagonjwa watatu wameruhusiwa kurudi nyumbani na hii ni baada ya kupona korona na kupelekea idadi yao kufika 284. Hata hivyo, wagonjwa wawili wamefariki huko Nairobi kutokana na ugonjwa wa korona. Na kwa sasa mipaka imeonekana kuwa na visa katika majuma yaliyopita na hivyo basi itamulikwa vilivyo, kwani visa vinne vingine vimeripotiwa katika mpaka wa Namanga na kurudishwa Tanzania. Nikiripoti ya 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Huku maafa ya mafuriko yakifika zaidi ya watu 200 hapa nchini Kenya tangu mvua kuanza kushuhudiwa maeneo kadhaa nchini, waathiriwa wana wasiwasi kuhusu kuzuka kwa magonjwa na kutokuwepo kwa chakula cha kutosha nchini. Naboth Mumbui ana taarifa hii kwa kina.
Katika kipindi cha miezi miwili, maafa juu ya maafa kufuatia mvua kubwa inayonyesha kwa baadhi ya maeneo nchini. Waziri wa Magatuzi Eugene Wamalwa ameonekana kusikitishwa na hali hii. Takwimu rasmi za serikali zinasema watu takriban 237 wamepoteza maisha yao kufuatia hali hii ya mafuriko. Taswira kutoka kaunti ya Baringo ni ya kutamausha. Hii ni baada ya maboma 600 katika kaunti hiyo kusombwa na maji na kuwaacha wakazi nje kwa kibaridi bila makao. Majuma yaliyopita, hali iliyopo Baringo iko sawa na ile ya wakazi wa Budalangi. Wasiwasi umetanda baina ya waathiriwa wakihofia mlipuko wa magonjwa na kutokuwepo kwa chakula cha kutosha nchini endapo mvua hii itaendelea. Jumla ya watu 100,000 hawana makazi baada ya makao yao kusombwa na gharika. Aidha, ziwa Victoria limejaa pomoni na kuongeza sintofahamu baina ya wanakijiji wanaoishi eneo hilo wakihofia hali yao huenda ikawa tete zaidi. Waziri wa Maji na Usafi Bibi Cecilia Kariuki amesema swala linalochangia kuwepo kwa mafuriko kila msimu wa gharika ni ujenzi mbovu wa mitaro ambayo inabomoka kila baada ya mvua kubwa inaponyesha. Kwa mujibu wa utabiri wa hali ya anga, mvua itanyesha hadi Juni. Maafisa wa serikali wameahidi msaada kwa waathiriwa endapo mvua hii itazidi kuendelea. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, ni tena.
Naam, na tukielekea mjini Mombasa ni kwamba zaidi ya madereva 500 wa masafa marefu wamejitokeza katika zoezi la kupimwa virusi vya korona katika zahanati ya Miritini licha ya pingamizi kutoka kwa wenyeji. Kufikia sasa zaidi ya madereva 100 wameweza kupimwa. Salmin Said na taarifa hii kamili.
Katika zahanati ya Miritini idadi kubwa ya madereva wamefika kupimwa virusi vya korona, lakini wengi wanalalamika kufika kwao haijakuwa rahisi. Hili linatokana na pingamizi la sintofahamu ambayo imedumu kwa siku ya tatu sasa, wakazi wakipinga zoezi hili kufanyika hapa. Mbunge wa Jomvu Bali Twalib alifoka na kusimama na kilio cha wakazi wa hapa. Anasema ni hatua ya kuweka wanaoishi Jomvu na Miritini hatarini. Wengi wa madereva sasa wakipendekeza kuwekewa vituo vya kupimwa katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi.
Kiwewe kilichoko ni kuwa dereva kupimwa na tayari ametambuliwa kuwa na virusi hivi, ilhali amekwisha tangamana na wakazi, kwani zahanati hii imezingirwa na makazi, vibanda vilivyoko hapa, wengi wakikaa na wengine kununua ndizi na vyakula. Licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya viongozi na wakazi wa Miritini, hatimaye zoezi hili limeanza rasmi. Changamoto sasa ni kwa wale ambao huenda wakapatikana na virusi hivi vya COVID-19, ni vipi wanaweza kuwatambua wale wametangamana nao? Salmin Said nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa.
Na kwingineko ni kwamba chama cha walimu cha KUPPET tawi la Taita Taveta kimewasilisha mchango wake wa chakula, huku katibu wake Shedrack Mtungi akisema huenda akalazimika kuchangisha tena iwapo mwafaka hautapatikana kwa sasa. Mwanahabari wetu kutoka kaunti 006 ametuandalia taarifa hii. Viongozi wa kidini kaunti ya Taita Taveta wamepongeza kamati ya kaunti COVID-19 Resource Mobilization Team kwa kuendesha zoezi la ugavi wa chakula kwa uwazi na haki. Wasiwasi wao kwa sasa ukiwa kwenye hofu ya kupenyeza virusi vya korona kaunti hiyo kufuatia maghala ya chakula ya kusalia matupu. Hii ni siku chache baada ya zoezi la kugawanya msaada uliokusanywa kuanza rasmi. Wakiongozwa na askofu wa kanisa la Kianglikana Diocese ya Taita Taveta, Liverson Mng'onda, viongozi hao wameeleza hofu yao kwamba huenda wananchi wasiojiweza wakalazimika kuwa ombaomba mtaani kwa lengo la kusaka lishe, licha ya Wizara ya Afya nchini kutoa amri ya wananchi kutotangamana. Hofu yake imethibitishwa na maafisa wa kaunti ya COVID-19 Resource Mobilization Team wakiongozwa na Bigvai Mwelemi na Grace Maina ambao wamesema baada ya shughuli ya kuzigawia zaidi ya familia 2000 kutoka vijiji vya Voi chakula, ni dhahiri kwamba majukumu yao yatahitalifika, kwani maghala ya chakula yatasalia kuwa matupu. Wanaomba wahisani kujitokeza ili kuchangisha bidhaa zaidi. Chama cha walimu cha KUPPET tawi la Taita Taveta hata hivyo kimewasilisha mchango wake wa chakula ikiwemo kilo 500 za unga wa mahindi na lita zaidi ya 80 za mafuta ya kupikia. Katibu wake Shedrack Mtungi amesema huenda wakalazimika kuchangisha tena iwapo mwafaka utapatikana. Wito wake kwa sasa ukielekezwa kwa wanaojiweza kujitokeza ili kuokoa hali iliyopo kwa sasa. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Modime. Na tukielekea kaunti ya Kilifi ni kwamba gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi amepuuzilia mbali madai kuwa serikali yake imedinda kutoa stakabadhi muhimu kuhusu sakata ya jumba la afya katika kaunti hiyo. Wilson Sifa ana mengi zaidi.
Kingi ameilaumu EACC kwa kukosa kuzingatia kanuni kuhusu kutolewa kwa stakabadhi hizo kutoka kwa afisi husika. Utata baina ya kaunti na EACC umejiri baada ya maafisa kadhaa wa kaunti ya Kilifi kutiwa nguvuni, ikiwemo katibu wa kaunti ya Kilifi Arnold Mukare Jefa kuhusu sakata ya mamilioni ya pesa za mradi wa afya mjini Kilifi. Aidha, Kingi amesema EACC haikufuata sheria kuhusu masuala ya stakabadhi hizo, jambo ambalo usimamizi wa EACC eneo hilo umelipinga vikali. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Wilson Sifa.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derek Omondi. Na kwa mashabiki wa spoti, sasa zamu ni yenu. Nampisha gwiji na mweledi katika bahari ya michezo akujuze yanayojiri. Derek Omondi, tupeleke viwanjani.
Naam, karibu msikilizaji wa 001 FM katika habari za michezo. Kipute cha ligi kuu ya Italia Serie A sasa kitarejelewa Juni tarehe 13 mwaka 2020 iwapo serikali itaidhinisha maamuzi ya vinara wa soka la taifa hilo. Wasimamizi wa soka Italia walikutana Mei tarehe 13 na kuafikiana kuhusu tarehe ya kuandaa upya kwa kivumbi hicho kitakachoendeshwa chini ya kanuni mpya za afya ambazo zimetolewa na serikali ya Italia katika juhudi za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Na katika tetesi za soka barani Ulaya ni kuwa Bayern Munich wanatafakari kuwasilisha ofa zaidi ya milioni 50 kumsajili winga wa Man City Leroy Sane. Kwingineko, kiungo wakati wa Bayer Leverkusen Kai Havertz amehusishwa na tetesi za kujiunga na Chelsea, Liverpool pamoja na Manchester United. Michael Ballack, mchezaji wa zamani wa Ujerumani, amemshauri Kai Havertz asiondoke klabu yake. Barcelona wameweka dau la milioni 53 dhidi ya mshambuliaji wa Ufaransa wa miaka 22 Ousmane Dembele ambaye alimsajili kwa mkataba milioni 135.5. Vile vile Barcelona imefanya mazungumzo na Juventus kuhusu usajili wa beki wa Italia Mattia De Sciglio kutoka upande wa Serie A baada ya mazungumzo ya mkataba wa beki wa Portugal Nelson Semedo kugonga mwamba. Tukimalizia ni kuwa Chelsea wako tayari kumuuza kiungo wakati wa Ufaransa Tiemoue Bakayoko kwa milioni 31, lakini PSG hawataki kutumia zaidi ya milioni 26.5 kumsajili mchezaji huyo. Ni hayo kwa sasa, msikilizaji wa 001 FM, hizo ndizo habari za michezo. Unapata habari zetu kupitia upande wa YouTube at 001 FM, Facebook pamoja na Instagram, yote inakuwa ni 001 FM. Jina langu ni Derrick Omondi.
Kutoka kwangu na kwa niaba waliofanikisha zoezi hili, natoa shukrani za dhati, na unaweza kuendelea kuzitegea taarifa zetu kupitia mitandao ya kijamii kwenye Facebook at 001 FM, kwenye YouTube at 001 FM. Sina la ziada ila nakutakia usiku mwanana usiokuwa na usumbufu wa mbu au mke. Nimekuwa wako Edmond Modime. Alamsiki.
Ndiyo mwezi wa saumu Ramadhani tufahamu.
Katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, 001 FM inakutakia ewe msikilizaji wetu Muislamu mfungo mwema. Sanitize, stay at home, observe social distance na kikubwa zaidi tuombee nchi yetu. Mimi ni Peter Kimanthi, Hodari 001. Ramadhan Karim na Saum Makbul.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.